Serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet imewaagiza wazazi wa mamia ya watoto waliopokea chanjo hiyo ya ugonjwa wa ukambi kuwarejesha hospitalini ili kufanyiwa uchunguzi wa kina. Hatua hii inafuatia vifo vya watoto wawili waliopokea chanjo hiyo ya surua na wengine 7 kulazwa katika hali hatari katika hospitali hii ya St. Benedictine Sisters eneo la Chesongoch.
They reacted immediately after immunization. It was a routine vaccine. And by the time they arrived here, they were pronounced dead.
Walioaga dunia pamoja na waliolazwa walipokea chanjo hiyo inayotolewa kwa watoto walio na umri wa miezi 9 katika kituo cha afya cha Sesie, kijiji cha Kotut kilicho eneo la Endo, Marakwet Mashariki.
Kufika huko nikapata mama Brian, mtoto yake alikuwa amedungwa chanjo. Mtoto akaanza kufungua mdomo, maji ikatoka nje, tukaanza kupiga nduru hapo, tukapeleka mtoto, watu wakapeleka mtoto ya mama Brian kwa hosi, tukabaki na daktari, wakaanza kudunga yangu mtoto. Sasa akaanza kufungua mdomo na kufungua macho, mtoto akakuwa weak, nikaanza kupiga nduru kupeleka kwa hosi.
Kutokana na tukio hili, imani ya wakaazi inayumbayumba kutokana na huduma za afya zinazotolewa kwa watoto wao hospitalini.
Mtu kuosha mtoto yake na anavalisha mzuri, akipeleka kwa dawa na mwishowe anarudi nyumbani bure. Sasa itakuwa ngumu wao wa mama. Itakuwa ngumu. Sababu mtu anasema sasa hata mtoto yangu akigonjeka tu labda mgonjwa peke yake ndiye ataweza kupeleka kama Chesongoch. Lakini hii mambo ya chanjo sidhani kama wamama watafali tena.
Ili kubaini kilichokwenda mrama kutokana na chanjo hiyo, serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet chini ya wizara yake ya afya imesema itachunguza bechi zilizotumika kuwachanja watoto wa vijiji vya Kapchesek, Kobil na Kakisagur. Ni wito unaotolewa na usimamizi wa hospitali hii ya St. Benedictine Sisters ambapo walioathirika wanapokea matibabu.
It was not expired. It was the correct, I mean, it was measles vaccine, and what the diluent which was used to dilute it was the proper one, the correct diluent. Because even when they brought the ice packs were still frozen, so we didn't think it was the wrong side. But probably there was something to do with the vaccine, which we cannot now honestly say. It's beyond us. It has to be analyzed first.
Sicho kisa cha kwanza cha madaktari au wauguzi kuwadhuru wagonjwa katika harakati za kuwatibu au kuwachanja. Mnamo Julai, takribani watoto 30 walilemazwa baada ya kudungwa sindano katika kituo cha afya cha Kichelesit katika kaunti ya Busia. Eunice Omolo, QTV.